Watu wafikiri kutoa una pesa ndo watoa. Kutoa mtu amdai kumsamehe deni lake. Mola atuambia kwenye Qur'ani, wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara wa an tasaddaqu khairul lakum. Mola asema ikiwa mdai mtu deni kisha ikafika siku yake ya kulipa ile deni, kisha akawa dhu usratin, hana uwezo wa kulipa ile deni, wamuona hali hakika kuwa amefanya bidii yake lakini hana uwezo wa kulipa. Si mtu ambaye kwamba ni mumatil, anacho na hataki, la, hana na ataka kulipa lakini hana uwezo. Mola asema fanadhiratun ila maisara, mpe muda tena, muongezee tena time, mpe tena muda mwingine mpaka apate nafasi, apate wepesi. Sasa ana uzito, subiri mpaka apate wepesi. Mola akaendelea akasema wa anta saddaqu, na umsamehe deni yako ni bora zaidi. Ukimpa muda ni vizuri, lakini ukiamua basi nimekusamehe kabisa, bora zaidi. Huwezi kumsamehe yote, msamehe baadhi, msamehe 10%, 20%, 50%, 90%. Almuhim, ima umuongezee muda, wataka bora zaidi msamehe baadhi, wataka bora zaidi msamehe yote kwa ajili ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ndio muamala wa Kiislamu. Kabla hapa, wakati wa jahilia, na mpaka leo ziko jahilia hizo. Wakati wa jahilia ilikuwa mtu ikiwa mdai deni, ikifika ile siku yake hana uwezo, mwambia ima unipe ama tutaongeza kiwango. Ujahilia huko leo ama hakuna ujahilia huo? Ha? Jahilia iko ama hakuna? Iko. Watu waamiliana, kama ni bank, kama ni watu afrad, watu individuals, mtu anakupatia deni akwambia ikifika tarehe yake ukishindwa kulipa itaongezeka percent fulani. Na Mungu asema wa in kana dhu usratin fanadhuratun ila maisara. Sisi tuache mafunzo ya Mungu, tuache mafunzo ya Mtume sallam, tushika mafunzo ya jahilia, mafunzo ya Ibilisi, mafunzo ya kudaiana, ya kunyanyasana, kumalizana. Mtu wamuona hana, amechukua hakika mimi nitakulipa ilikuwa, lakini Mungu hakunijalia, sikupata uwezo. Mungu akwambia fanadhiratun ila maisara, mpe muda, muongezee muda. Hana muda, umuongezea muda ni vizuri, thawabu mpata bora zaidi. Mola asema wa antasaddaqu, mwachie kabisa madamu wamuona hali yake hana. Na ukitoa ni bora zaidi kuliko sadaka nyingine unapatia mtu, kwa sababu mtu yule hakuja kuomba, amekuja ataka deni. Ndio Mtume asema katika hadithi, ukimkopesha mtu ni sadaka mara mbili, kwa sababu yule mwingine amekuja ame give up katika maisha, amekuja amekuomba. Huyu haja give up, huyu atafuta bado, nipe deni nitafanya kazi mwenyewe mimi. Hajakuja kutaka kuwa chini yako, amekuja ataka deni. Kwa hivyo madamu amekuja ataka deni yake, ataka deni mpatie. Na ikiwa wakati umefika hajakulipa na waona hana uwezo, chukua mafunzo ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara, asema fanadhiratun ila maisara, mpatie muhula mpaka apate nafasi. Na ikiwa utaweza kumsamehe baadhi ama umsamehe yote, kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni bora zaidi.